Huku ikisalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, tayari viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi wamekuwa wakikutana jijini Nairobi. Hapo jana kiongozi wa chama cha Amani Musalia Mudavadi alikutana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale na aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Mikutano sawia na hii ikifanyika na Khalwale, Jirongo na viongozi wengine wa eneo hilo jana usiku. Na ingawa masuala yaliyozungumziwa yanasalia siri kwa wengi, inaaminika kuwa mazungumzo hayo yalihusu kwa upana kuunganisha jimbo la magharibi ili waweze kupiga kura pamoja.
We continue to talk, and there are some common issues that they feel we have an understanding on. There's no harm.
Kwa miaka sasa, eneo la magharibi limesemekana kuwa na mgawanyiko katika kupiga kura za urais. Raila Odinga alijishindia kura 700,000 dhidi ya 350,000 zake Musalia Mudavadi anayetoka eneo hilo. Kushindwa kwa eneo hili kupiga kura kwa sauti moja kumezidi kuwavutia wanasiasa wanaotaka kura, mirengo ya CORD na Jubilee ikionekana kuongoza mbio za kutafuta kura katika eneo hili lililo na karibu wapiga kura milioni 7. Huku siasa za mwaka ujao zikianza kushika kasi, fununu katika nyanja za siasa zinadokeza kuwa mazungumzo yanayoendelea yanapanga Mudavadi kuwa mgombea urais wa muungano katika chama chake na kile cha upinzani CORD, ama kuwezesha eneo la magharibi kupewa vyeo serikalini baada ya kura na chama kitakachotwaa hatamu za uongozi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.